Petro akiwa gerezani na Mungu akajibu papo hapo.
Hallelujah.
Niliona kwa mtandao pastor ameandika ile mkesha ya mwezi uliopita, nikamwambia coming month nitakuja. Nashukuru Mungu maana amenipa kuweka katika ratiba yangu na nikapata nafasi nikaingia mahali hapa. Kwa hivyo muendelee hivyo. Sawa sawa.
Amen.
Endeleeni kutafuta Mungu. Biblia inasema anayemtafuta atamuona. Amen.
Amen.
Pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na tulisifu Mungu hapa Friday na tutaendelea kumsifu kuendelea. Haleluya. Wacha basi nihubiri neno, nitakuja kuongea mambo ya muziki baadaye.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu kwa kila jambo. Mchungaji, hii kitu si utafungua tu siku moja tu. Nikikuja hapa nikute iko chini kidogo. Maana nikiangalia kimo yako ni kama tu karibu na yangu. Kwa hivyo ukiona nikipata matatizo pia wewe unapata. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Isaya 61 mahali tulisoma. Naomba mchungaji tuwe pamoja, uwe na Biblia kidogo, maana kuangalia hii Biblia ikiwa hapa nitakuwa na changamoto kubwa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Isaya 61 ule mstari wa kwanza tutaanza pale, na najua Mungu ataenda kutenda jambo. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana
Atatenda.
najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana.
Atatenda.
Roho ya Bwana ijuu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Yes.
Baba, kwa jina la Yesu na kuinua, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Sante kwa neno lako, nimesoma mbele ya kanisa. Naomba ufunuo wako Bwana ukanipe ili nikabariki kanisa lako. Watu wako Baba, tunakuhitaji, tunahitaji kutoka kwako Mungu wa Israeli. Naomba ukanitumie kama chombo chako, ukanibariki Masia, nikabariki kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na zote tuseme amina.
Amen.
Neno la Bwana linasema Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenipaka mafuta ili nipate kuwahubiria wanyenyekevu. Haleluya.
Hallelujah.
Ili nipate kuhubiria kina nani?
Wanyenyekevu.
Wanyenyekevu. Biblia inasema nyenyekea mbele za Bwana ili naye Bwana afanye nini? Akuinue. Haleluya.
Amen.
Sisi Wakristo ni watu wa kunyenyekea, ni watu wa kushuka chini ili Baba yetu aliye mbinguni afanye nini? Ainuliwe. Na Bwana akasema, na ukijiinua na mimi nitafanya nini?
Takushusha.
Nitakushusha, na ukishuka nitakuinua. Neno la Bwana limesema amenitia mafuta nipate kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Mtu mnyenyekevu ambaye amenyenyekea mbele za Bwana apate habari njema, apate habari ya urejesho, apate habari ya uponyaji, apate habari ya baraka, apate habari ya maisha mema. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji tu kuwa wanyenyekevu, ndiyo Mungu tunapomuita atuinue kutoka pale chini. Maana ukiwa juu utainuliwa upelekwe wapi? Tuko pamoja?
Yes.
Mtu mnyenyekevu. Mungu anatafuta mtu mnyenyekevu, mtu ambaye anaweza kunyenyekea, mtu ambaye anaweza kushuka chini, mtu ambaye anaweza kusema mimi si kitu. Kuna wimbo tumeimba hapa, bila wewe mimi siwezi. Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza kusema bila nguvu zako mimi si chochote, bila uwezo wako mimi si chochote, usiponiwezesha mimi sitafanya chochote. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta nikahubiria wanyenyekevu. Tunaweza kupata wanyenyekevu kwa kanisa leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa tunaweza kupata mtu mnyenyekevu, Mtu ambaye anasema Jehova, mimi si chochote, nahitaji mkono wako, nahitaji kuguswa na wewe. Bila wewe Baba sitaenda mahali, bila wewe Baba sitafanya chochote, bila wewe Baba nitashindwa, ukiniacha Bwana nitashindwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mtu mnyenyekevu kama pasta wenu hapa ni mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu ambaye amenialika mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Mtu mnyenyekevu ambaye amenikubali nisimame katika madhabahu haya. Haleluya.
Amen.
Mtu mnyenyekevu kama wewe umetulia, Mungu akuhubirie, Mungu akuhudumie, Mungu anene kwa ajili yako, Mungu anene kwa ajili ya familia yako. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema amenipaka mafuta nihubirie watu wanyenyekevu, niwaambie ya kwamba waendelee na kunyenyekea mbele za Bwana, maana wakati ukifika Bwana atawainua.
Amen.
Mtu mnyenyekevu anaweza akatukanwa kwa ajili ya unyenyekevu wake.
Hallelujah. Eh. Eh.
Mtu mnyenyekevu anaweza akapigwa vita kwa ajili ya unyenyekevu wake.
Eh. Ndio.
Lakini Bwana amenituma siku ya leo nikuambie, endelea kunyenyekea kwa huyo Mungu.
Eh. Yes.
Ndio wakati ukifika Bwana akuinue. Ndio wakati ukifika Bwana akupandishe juu.
Hallelujah. Ndio.
Watu wanaweza kukuita majina kwa ajili ya unyenyekevu wako.
Yes.
Watu wanaweza kukuona wewe muongo.
Eh.
Watu wanaweza kukuona wewe hujui chochote, lakini jifanye hujui chochote, maana unamjua Mungu.
Eh. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kaa hapo watu waseme haujui chochote, haujui mahali popote, hauna chochote, hauna chochote, lakini uko na Mungu.
Eh. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Heri ukose vitu vyote lakini uwe na Mungu.
Yes.
Kuna watu wako na vitu vyote, kuna watu wako na utajiri wote, lakini wamekosa unyenyekevu.
Uh-huh.
Huu unyenyekevu ndio unaleta uokovu.
Eh.
Na niwakumbushe ya kwamba Yesu yuwaja.
Eh. Hallelujah.
Na Yesu akija kupata hauna wokovu na uko na mali, mali utaacha hapa uende jehanamu.
Mm-hmm. Yes.
Lakini mtu ambaye alinyenyekea, haleluya, akamkubali huyu Yesu, akakubali kwenda kanisa hata kama hana chochote.
Mm. Amen. Uh-huh.
Amefanya kazi, ametafuta kazi wiki mzima amekosa, lakini siku ya Jumapili anaheshimu, ananyenyekea, anaenda mbele za Bwana, anainua mikono, anamwambia Bwana, najua utatenda.
Uh-huh.
Wiki mzima nimekosa kazi, lakini najua wewe ni mwaminifu.
Hallelujah. Eh. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtu mnyenyekevu ndiye Bwana anatumana kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amenipaka mafuta, amenitia mafuta ili nihubirie wanyenyekevu habari njema.
Yes.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ambao wamevunjika moyo, ambao wamepata habari ya kuwavunja moyo, ambao wamenenewa maneno ya kuwavunja moyo, ambao wamekutana na mambo yakawavunja moyo.
Yes. Hallelujah. Eh.
Kuna lile jambo ulipangia kutoka Monday, ukasema wiki hii kitambo ishe nitafanya hivi, ukang'ang'ana ukang'ang'ana, wiki ikaisha, bado ile jambo hujatekeleza.
Yes. Eh. Uh-huh. Eh. Eh.
Zile pesa ulitaka kupata hujapata, zile mipangilio ulipangia hakuna chochote ulifanya.
Eh. Eh.
Bwana ametumana siku ya leo nikukumbushe habari ya Yohana, Yakobo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yakobo alienda kwa Potifari akafanya miaka 7.
Uh-huh. Saba.
Akafanya miaka 7 kwa ajili ya nani? Umelala.
Ya Lea.
Alikuwa apewe nani?
Rachel.
Haleluya kanisa. Simjibu. Alikuwa apewe nani?
Rahel.
Lakini akapewa Lea.
Lea.
Haleluya.
Yes.
Unaweza kuwa umefanya wiki mzima kwa ajili ya Raheli, sasa umepata Lea.
Eh.
Biblia inasema ya kwamba Bwana amenipaka mafuta nihubirie waliovunjika moyo, niwaambie Rachel yuko, waendelee kufanya kazi, Rachel yuko, hatima yako hiko mahali Bwana alisema utafika, maana Bwana yuko pamoja nawe.
Eh. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na ananena kwa wale wanyenyekevu waendelee kunyenyekea na kufanya kazi kama vile Yakobo alinyenyekea akasema, hiyo miaka 7 nimefanya kwa ajili ya Rachel, lakini nimepata Lea.
Uh-huh. Ndio. Eh. Mm. Uh-huh. Eh.
Akaambiwa sasa, kulingana na sheria zetu,
Mm.
huyu mtoto mdogo hawezi olewa
Mkubwa wake akiwa.
mkubwa wake akiwa hajafanya nini? Hajaolewa. Kwa hivyo kama wewe unahitaji Rachel, utafanya tena miaka 7. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yakobo akawa mnyenyekevu Akarudi tena kwa kazi.
Hallelujah. Yes.
Nimekuja kukukumbusha jambo ambayo imekufanya uvunjike moyo.
Eh. Uh-huh.
Bwana anasema kuwa mnyenyekevu na uendelee mbele, maana kile Mungu amekupangia sasa.
Eh. Yes.
Na nikukumbushe, kama Yakobo hajakuwa mnyenyekevu na afanye kwa ajili ya Rachel tena, angepata zile tunasema kabila 12 za Israeli.
Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo anaitwa Israel kwa sababu ya unyenyekevu wake.
Yes. Hallelujah.
Angepata watoto 12.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Unyenyekevu unaweza kukufanya ukose baraka. Kutokuwa mnyenyekevu kunaweza kukufanya ukose kufika hatima yako.
Hallelujah.
Kutokuwa mnyenyekevu kunaweza kukukataza kufika mbinguni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kutokuwa mnyenyekevu kunaweza kukukataza mambo mengi.
Ndio.
Bwana amekuja kuhubiria walio wanyenyekevu, waliovunjika moyo, awaambie songa mbele. Tuliongea habari ya wana wa Israeli hapa.
Uh-huh.
Walifika bahari ya Shamu wakavunjika moyo.
Ndio.
Lakini Bwana akaambia Musa, ambia wana wa Israeli waendelee na safari.
Eh.
Kile ambacho kimekuvunja moyo kwa Mungu ni kitu ndogo tu.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani ka kitu ambako kanakusumbua kwa Mungu ni dakika moja.
Eh.
Mungu akipanga kugeuza hiyo kalenda, utashangaa sana.
Eh. Hallelujah.
Endelea kumwamini huyu Mungu.
Eh.
Ujapopita katika shida za aina gani, endelea kumwamini huyu Mungu.
Uh-huh.
Siku moja Mungu atatenda kwako.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unasema ati mambo yameharibika, nimefika mwisho, sijui nitafanya nini, kumbuka yule mama alipatwa na Elijah.
Uh-huh.
Mambo yakiwa akiwa karibu kumaliza chakula, akamwambia mimi naenda tu nitengeneze nikule na mtoto wangu na tufe.
Eh. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba kwanza tengeneza kwa ajili ya mtumishi wake na urudi utengeneze kwa ajili yako na mtoto wako.
Uh-huh.
Hivi ndivyo Bwana anasema.
Eh.
Ule mkebe wa unga hautaisha na chupa ya mafuta haitapungua, kulingana na neno la Mungu.
Uh-huh. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mama akanyenyekea, akawa mtu mnyenyekevu na akatii neno la Bwana na akaenda akatengeneza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwanza.
Uh-huh. Uh-huh.
Biblia inasema ya kwamba yeye na mtoto na mtumishi wa Mungu walikula miaka 3 yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Kukawa na njaa, lakini Mungu akaangalia ule unyenyekevu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anatafuta mtu mnyenyekevu, mtu aliyevunjika moyo, mtu ambaye ako karibu kuacha uokovu, maana ameangalia vile ameabudu Mungu, anaona ni kama Mungu amechelewa.
Mm. Yes. Mm.
Ameomba, anaona ni kama Mungu ajibu maombi yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kukuambia usivunjike moyo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Usivunjike moyo.
Yes.
Mchungaji, endelea kunisomea hiyo verse 1, waliovunjika moyo kuwatangazia
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walioshikwa mateka, Bwana akatumana tena akasema, amenituma ili niwatangazie walioshikwa mateka uhuru wao.
Hallelujah.
Nimesikia mchungaji hapa akiongea akasema, enda ufuatilie kutoka kule kwa mama yako muulize, mimi nilifanyiwa dedication. Maana ukikosa kufanyiwa dedication, yale maroho ya huko nyumbani yatakuwa na kuandama.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Maana tunapoleta mtoto hapa afanyiwe dedication, tunamtenganisha na kizazi chao. Sasa tunamweka wakfu mbele za Mungu.
Eh.
Ndiyo Mungu akaangaze njia zake, akaangaze maisha yake, chochote atakachofanya ikawa kimetawaliwa na Mungu.
Mm-hmm. Amen.
Hatujui agano ambazo wazazi wetu waliweka wakati wa kutuzalia, wa kutuzaa. Hatujui ni agano gani mababu zetu waliweka kwa ajili ya familia zao, na sisi tumezaliwa katika kizazi kile.
Uh-huh. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoongea mambo ya laana, unajua laana inabeba mpaka kizazi cha 4. Haujui babu yako wa babu wa babu yako alifanya nini.
Uh-huh.
Lakini hizo agano sasa zinavunjika wakati unakuja hapa. Unasema sasa nimetenganisha huyu mtoto na agano za mababu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Namtenganisha na hayo madhabahu, namfunganisha na madhabahu hii.
Yes.
Bwana anasema waliotekwa nyara, waliofungwa mateka, niwatangazie urejesho.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ametumana kufunguliwa. Umekuwa ukifanya kazi, Unang'ang'ana hii Nairobi. Unajua sasa shida ya mtu ambaye ako matekani. Unajua sasa mtu akiwa gerezani anatoka nje tu, anaenda anafanya kazi kama utumwa, anafanya kazi nyingi sana. Biblia inasema kwa jasho letu tutakula. Walio Kamiti wanakula hiyo jasho lao.
Mm. Hapana.
Wanachimba mashimo, wanapanda miti, wanaacha.
Yeah.
Wanaenda wanajenga mijengo, wanaacha.
Mm.
Maana ni watumwa sasa. Wanafanyia watu wengine kazi. Wanafanyia serikali kazi. Mtumwa akitumwa, akiwa mtumwa kwa ibilisi, vivyo hivyo ndivyo anafanya kazi.
Uh-huh.
Unaenda unapata kibarua, unafanya kazi wiki mzima, ikifika Jumamosi unalipwa pesa, ikifika Jumapili zimeisha. Hazikusaidii, maana uko mateka.
Mm-hmm.
Na chochote utakachofanya kiko mateka.
Yeah. Yes.
Chochote utakachopata kiko mateka. Haleluya.
Amen.
Na unaishia kuzunguka miaka 5, miaka 10, umefanya kazi, umezeeka, hujajenga. Maana ulikamatwa, mali yako ilikamatwa, zote zimewekwa mateka. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ametumana kwako aseme ya kwamba walio wanyenyekevu hata wakiwa mateka nitawakomboa kutoka hayo mateka. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana ametumana ili upate kuondolewa katika hayo mateka. Mungu akutoe akutoe pingu ambazo wamekufunga nazo, uwe mtu wa kubarikiwa. Biblia inasema Yusufu alipokuwa kule kwa Potifari, chochote alinguza hiki kilikuwa cha kubarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya. Na ndivyo Mungu akaendelea na kumbariki na kumuinua na kumpandisha mpaka akawa asimamie mali ya Potifari.
Amen. Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiria Yusufu alipelekwa direct akasimamie mali? Alitoka chini, lakini kile alikuwa akinguza pale chini, Biblia inasema kilikuwa cha baraka.
Yes. Uh-huh. Hallelujah.
Mungu akampa kibali machoni pa huyo Potifari, akampandisha mpaka akawa mkuu wa wafanyakazi wote.
Amen.
Maana chochote alichogusa hivi kilikuwa cha kubarikiwa.
Amen.
Maana hakukuwa na laana ndani yake, ni baraka tupu zilikuwa ndani yake.
Ndio.
Mungu anapokufungua, anapokutoa katika mateka, ukiwa katika kazi gani, utakuwa wa kubarikiwa, na chochote utakachofanya kitakuwa cha baraka.
Oh yes. Uh-huh. Hallelujah. Yes.
Yaani promotion zitakuja siku baada ya nyingine, maana umetolewa mateka, wewe ni mtu wa Mungu na Mungu anafanya kazi ndani yako.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji, nisomee mstari wa 3. Yaani Mungu anakufungua bila kujua.
Mstari wa 3 unasema hivi: kuwaangizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Haleluya. Wana wa Israeli walikuwa kule Sayuni, wakakamatwa, wakapelekwa mikononi mwa Nebukadnezar. Wakalia huko, wakateseka huko, wakamfanyia kazi, wakamjengea Babylon. Wakalia huko. Biblia inasema Psalms 137 inasema kando ya mito ya Babeli huko ndiko tulipoketi.
Hallelujah.
Tukalia sana wakati tulikumbuka Sayuni.
Uh-huh. Sayuni, yes.
Wakakumbuka haki ni sisi na mwaka wa 2020 tulikuwa karibu tuwe Sayuni. Yaani tulifika wakati ikawa kuingia hapa kwa kanisa ni kama ukipatikana tu kwa kanisa umevunja sheria.
Mm.
Ni hatia. Israeli wakalia. Biblia inasema walikuwa wameshikwa mateka huko Babylon. Sasa huko wakalia sana, maana waliowashika mateka waliwacheka, wakawachekelea, wakawaambia, sasa tuimbieni wimbo wa Sayuni, tuimbieni wimbo wa Bwana.
Yes. Eh. Eh.
Kuna wakati unafika katika maisha hata kuomba inakuwa shida.
Eh. Uh-huh.
Ukijaribu kuinua mikono machozi yanadondoka, maana mapito ambayo unapitia hayakuruhusu kumuomba Mungu.
Mm.
Hawa akaambiwa, hebu tupeni wimbo moja, tuleta sifa, leo tumsifu Mungu, tupeni wimbo moja wa Sayuni.
Eh. Eh.
Wakalia sana, maana waliangalia mapito ambayo wanapitia, wakaangalia mateso ambayo wanateseka.
Uh-huh.
Biblia inasema ya kwamba wakalia.
Uh-huh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema ya kwamba amekuja kuwatangazia furaha wanaolia.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Wawe unayelia, Bwana anasema amekuja kukutangazia furaha.
Yes.
Maana Yesu anajua kilio chako, Yesu anajua machozi yako, Yesu anajua mateso unayopitia, Yesu anajua vita unazopigwa.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Akasema katika mstari wa 5, kama nitasahau na wewe Israeli, na mkono wangu na usahau na kazi yake.
Eh. Eh. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kama sikumbuki Israeli, Psalms 137 verse 5, kama Bwana akukumbuki, Mungu hawezi akasahau na wewe.
Yes.
Unaweza kuwa sasa unalia, lakini nakwambia nyenyekea mbele za huyu Bwana. Wacha wanene chochote watakacho, wacha wakuite chochote watakacho, wacha waongee chochote, wacha wakunyang'anya mali yako. Amini huyu Mungu, maana anatangaza mwaka wa urejesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu anatangaza mwaka wa urejesho.
Yes.
Wana wa Israeli wakalia, wakachekwa, wakafanyishwa kazi, lakini mwaka wa urejesho ukafika.
Mm. Yes.
Wakati mwaka wa urejesho ulifika, Biblia inasema wakati Mungu alirejesha waliokuwa Zayuni, aliyerejesha waliokuwa Babylon.
Uh-huh.
Psalms 127, 126. Mchungaji, angalia Psalms 126.
126 Verse 1.
126 verse 1. Hallelujah.
Nasema hivi, Zaburi 126 mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Bwana asifiwe. Amen. Wakati Bwana alirejesha waliokuwa mateka Zayuni, wakati wa urejesho Biblia inasema walikuwa kama waotao ndoto, yaani wamefunguliwa.
Eh. Eh.
Sasa wametoka Babylon, wamechukua ngita zao, wamechukua kila kitu.
Eh.
Sasa wako kwa njia wanatoka Babylon. Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni kama wale waotao ndoto.
Eh. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaweza kukuangalia leo waone ya kwamba huwezi faulu, huwezi fanya chochote, huwezi jenga, huwezi nunua gari, lakini Mungu akikuangalia anaona mambo makubwa.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh.
Mungu akikuangalia akuoni vile
Hallelujah. Hallelujah.
watu wamelala, watu wamelala.
Yes, yes.
Mungu akikuangalia akuoni vile watu wanakuonanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akikuangalia anaona mtu mkubwa ndani yako.
Amen.
Endelea kumwamini huyu Mungu ambaye anakuita mbarikiwa.
Yes.
Watu wanaweza tamka laana, watu wanaweza kuona umeshindwa na maisha, lakini Mungu anasema nayajua mawazo ambayo ninakuwazia, mawazo ya ushindi, mawazo ya kukupatia mwisho mwema.
Hallelujah. Eh. Ndio. Hallelujah. Yes. Yes.
Mungu anawaza ushindi ndani yako.
Amen. Amen.
Haleluya. Biblia inasema walikuwa ni kama wale waotao ndoto, hawakuwa wakiamini kama ni wao.
Hallelujah. Ndio. Uh-huh.
Ehe. Unajua sasa Mungu anakuja kuinua mtu akiwa uko umekaa kwa gari yako, uulize kwani hii gari ni ya nani? Na ni yako.
Yes.
Ama siku moja uende uchukue gari Juma. Sasa wewe uchukue gari ulete hapa, mchungaji aombee. Ukimaliza kuombea wewe unaacha gari hapa maana ulizoea kwenda na miguu. Sasa umesahau kama una gari. Hao watu hawakuwa wanajiamini. Anauliza, kweli? Unajua kuna mambo yanatendeka ni kama unaweza kuangalia niko kwa ndoto ama ni ukweli. Uangalie kama utasikia ni kweli ama niko kwa ndoto.
Uh-huh.
Nimenunua gari.
Najichuna kidogo.
Unajichuna uangalie kama unasikia uchungu ama uko kwa usingizi, ni ndoto unaota. Haleluya.
Amen. Amen.
Yanajenga kwako, unauliza ile nyumba ni yangu.
Uh-huh.
Unajishangaa mwenyewe. Hao watu wakajishangaa, maana yale Mungu ametenda hawakutarajia.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yaani hawakutarajia kile Mungu ametenda, walizoea kilio. Kumbe Mungu anapanguza watu machozi, badala ya machozi anawaweka furaha. Mahali pa kilio Bwana anaweka furaha. Mahali ambapo umelia Bwana akaweke furaha.
Hallelujah.
Mateso ambayo umepitia, majina ambayo umeitwa, imetosha.
Uh-huh. Yes.
Wakati wa kutoka Babylon umefika.
Amen.
Maana Mungu ametutuma tutangaze mwaka wa urejesho. Bwana hajatutuma pengine tumekuja hapa ili tutangaze mwaka wa urejesho kwa wale wameshikwa mateka.
Hallelujah. Uh-huh. Uh-huh. Hallelujah.
Na Mungu hatumani bure.
Mm.
Mungu ameona, anaweza tu kuona kilio cha mtu mmoja atumane hapa.
Hallelujah.
Atufanye tutoke huko kote tukuje tutangaze. Endelea kuwa mnyenyekevu kwa huyo Mungu, endelea kumulilia huyo Mungu. Usiku nikawaambia Ana walienda Silo na kanisa likaabudu na watu wakarudi kwao, lakini Ana akabaki akaendelea kumulilia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Mungu, kama Bwana utanikumbuka, ukumbuke machozi yangu Bwana, na unipe mtoto tena mvulana, Baba nitamleta katika haya madhabahu. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Na Mungu wa mbinguni ni mwaminifu.
Hallelujah.
Akasikia machozi, akaona yale machozi ya Hana. Maana amesema waliao, nimekuja kutangaza mwaka wa ushindi kwa wale wanalia.
Oh yes.
Nimekuja kutangaza furaha, nimekuja kutangaza kicheko. Sasa kilio cha Hana kikageuka kuwa kicheko katika haya madhabahu.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, usichoke kulilia kwa haya madhabahu, maana chochote ambacho umepatana nacho, kilio chako, mateso yako, machozi yako, mapito yako yatajibiwa kwa haya madhabahu.
Yes. Hallelujah.
Jibu ya shida zote iko kwa haya madhabahu.
Yeah.
Unaweza kaa na majirani ambao hawatambui madhabahu, lakini nakwambia hakuna upenyo pasipo madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya waganga, madhabahu ya mababu, madhabahu ya nyumbani yanaweza kunena udhani ya kwamba umebarikiwa, lakini nakwambia hizo ni laana tupu. Unaweza tu pata kitu inaitwa okoa jahazi tu kwa mganga. Unaona, ile kazi nimepata mimi nilienda kwa mganga. Aha, sawa, hiyo ni okoa jahazi.
Na mshwari.
Sasa mambo ya okoa jahazi itakuja kuisha. Haleluya.
Mfuko.
Uwe sasa umefukuzwa kazi na mganga alikula pesa yako na hauko kazi. Hauko kazi na pesa imeenda.
Pesa imeenda. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa yeye amekufuliza wewe, hauko kazi na amefuliza pesa. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa kwa Mungu akisema urejeshewe utarejeshewa.
Hallelujah.
Akisema ubarikiwe utabarikiwa.
Oh yes.
Akisema uinuliwe umeinuliwa. Maana ambacho Mungu ameinua hakuna wa kushusha.
Hallelujah. Amen.
Unaweza kuwa ukitazama watu wengine unaona wamebarikiwa, achana na baraka zao.
Yes.
Wewe nyenyekea kwa huyu Mungu ambaye alisema hatatuacha, siku moja atakutoa hapa chini akupandishe juu.
Ndio.
Na ukiwa juu utaendelea kukaa juu, maana ni Mungu amekupandisha juu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie watu wengine vile wanavaa, usiangalie vile wanafanya.
Ndio.
Ngojea zamu yako.
Hallelujah.
Wakati wako ukifika utawapita. Haleluya.
Amen.
Hey, huyu Yesu ni mwaminifu jamani.
Amen.
Huyu Yesu andanganyi jamani. Huyu Yesu ananena ukweli. Na akinena hakuna mtu wa kupinga. Pastor soma. Huyu Yesu amenitendea makubwa. Pastor soma. Tunaendelea na verse 3.
Verse 3, mahali tumefika, mahali pale inasema hivi: mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho zito, wapate kuitwa mti wa haki, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Yes. Yes. Endelea verse 4.
Mstari wa 4, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa, mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Watajenga. Yes. Yes.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi badala ya kizazi.
Bwana asifiwe. Biblia inasema mafuta ya furaha. Haleluya.
Amen.
Wajua sasa Mungu anaweza bariki mtu unamwonanga sura mbaya. Sura mbaya akibarikiwa sura inakuwa ina change sasa.
Inapendeza.
Wajua watu wengine wanakuja uso maana kilio, shida, mapito, hawajalipa rent, watoto wamefukuzwa, Akihesabu haya mambo yote na ni yeye tu anatafuta. Sasa uso
Sura inaharibika.
sura inaharibika. Lakini Mungu anasema ya kwamba nakuja niwapake mafuta ya nini? Mafuta ya furaha.
Hallelujah.
Ukiangalia watu unaona na mbona hao watu wamefurahi? Ni Mungu tu ametufanya tufurahi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nikawa nahubiri Mungu, huyu Mungu amenitoa mbali. Sasa nikihubiri, nilikuwa hapo zamani nilikuwa na shida ya kiatu. Unajua kiatu? Sasa kiatu yenyewe nikaenda pale kuna zile viatu za nini? Za plastic.
Mtumba.
Ile sasa hiyo hainanga kiwe, haina nini.
Marinda.
Unachukua sasa, unachukua nguo unafanya hivi, hiyo ndio kiwi sasa. Kanguo unavisha maji, unapanguza panguza. Mimi naingia kwa madhabahu.
Haina hasara ya kiwi.
Sasa mimi nikawa nasimama mbele tu nahubiria watu, huyu Yesu anaokoa, huyu Yesu ni mwema. Sasa akaangalia kiatu akasema, na huyu Yesu ni kweli Yesu ni mzuri, lakini sasa kiatu. Sasa wakatazama kiatu akasema ni kama nadanganya. Maana huyu Yesu sasa anapaswa sasa kwanza huyu Yesu anipatie nini?
Kiatu.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe hawakujua ya kwamba inapaswa kwanza umsifu, umfanyie kazi, umtumikie ukiwa na kiatu na ukiwa hauna. Haleluya.
Amen.
Yaani si lazima. Yaani kukiwa na amani na kukiwa hakuna amani, nyenyekea.
Hallelujah.
Kukiwa na nguo, ukiwa huna nguo, nyenyekea.
Hallelujah.
Ukiwa na kiatu, ukiwa huna kiatu, nyenyekea.
Yes.
Huyo Mungu ambaye unasema najua Baba wewe ni mwaminifu, hata kuacha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiku mwingine nikaambia kanisa, Mungu hata kuponya kwa kumuonyesha ati unaona Mungu hapa. Hapa ndio pameleta shida sana. Mungu hapa mimi siwezi cheza sababu ya hapa. Hapana. Mungu hafanyi kazi hivyo. Lakini ukimwambia wewe Bwana uliyeponya Ayubu, najua hata tumbo yangu unaweza. Wewe Bwana uliyefufua, kwako hakuna jambo lisilowezekana.
Hallelujah. Yes.
Ukiwa na hayo maumivu yatapona.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikamtumikia Mungu nikiwa sina, na huyo Mungu sasa amenibariki. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ndio sasa nakwambia hata kama kwako hakuna amani, kwa Mungu kuna amani.
Amen.
Hata kama huko kazi, kazi inapeanwa na Mungu.
Hallelujah.
Hata kama kwako hakuna nini, kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana.
Hallelujah. Ndio.
Tumeona watu waliokuwa viwete kutoka kuzaliwa wanatembea.
Hallelujah.
Unajua kiwete sasa ameumba hana mguu, lakini kwa jina la Yesu papo hapo ananguzwa mguu inamea.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwa Mungu hakuna mzee. Unakumbuka Abraham na Sara wakapata mtoto, Zakaria, Elizabeth wakapata mtoto.
Yes. Yes. Ndio.
Wewe hujachelewa. Hujachelewa. Bwana na akupaka hayo mafuta, anasema mafuta ya furaha badala ya kilio, mafuta ya furaha badala ya kilio.
Hallelujah. Yes. Amen. Ndio.
Ndio mchungaji akisimama hapa akiinua mikono hivi akisema ya kwamba unajua tumeambiwa tunakuja kucelebrate kanisa, na ndugu yetu hapa akatuambia sasa tukija kucelebrate hapa pasiwe hivyo. Watu wanasimama wanasema mimi naweka mpaka kwa kona, mwingine mpaka kwa mlango, mwingine mpaka kwa kona, mwingine mpaka kwa kona, na Mungu anatenda. Haleluya. Usingojee ukuwe tajiri mkubwa ndio upambe kanisa la Mungu. Tumikia Mungu ukiwa hauna, wakati hauna Mungu anajua hauna.
Hallelujah.
Verse 7.
Yes.
Verse 4 imesema na watajenga. Watajenga.
Yes.
Biblia inasema aje? Verse 4.
Mstari wa 4 unasema hivi: nao watapainua mahali palipokuwa ukiwa.
Hallelujah.
Palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Verse 4 inasema ya kwamba nao watajenga mahali palipokuwa ukiwa, pahali ambapo paliharibiwa na kizazi hadi kizazi, wataamuka na wajenge, maana Mungu amewakumbuka na akasema ya kwamba mumeishi katika haka kanyumba, sasa mtaenda kujenga.
Hallelujah.
Anza kuota na mambo makubwa. Haleluya. Enda kuota na mambo makubwa, maana Mungu wako ni tajiri.
Mungu wako ni Mungu mkuu. Tumeambiwa hata tukisimama hapa, kuna mtu mwingine hapa wakati ndugu yangu alikuwa ameongea hapa, akasema hii haiwezekani. Yote yanawezekana. Haleluya. Yote yanawezekana. Chetu ni kunyenyekea kwa huyu Mungu, tumwambie sasa tunataka kubomoa hii kanisa, tujenge na mawe. Maana ni wewe uliumba ulimwengu na vyote vilivyomo ni mali yako.
Hallelujah.
Tupe mawe tukujengee Bwana, yote yanawezekana.
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu ambaye hajawahi tambulikana kwao, mtu ambaye hajulikani, mtu ambaye hata hajulikani na chief, mtu ambaye hajulikani hata na nani, Mungu anaweza kumfanya mfalme. Huyu kijana alikuwa anaitwa Yusufu. Huyu kijana aliuzwa na ndugu zake, na baba yake akikaa akiwa anajua mtoto wangu aliuawa. Lakini vivyo hivyo Mungu akamkumbuka.
Hallelujah.
Usiangalie vile watu wa kwenu walikuacha.
Uh-huh.
Usiangalie vile kwa kijiji unajulikana.
Eh.
Angalia relationship yako na Mungu, maana huyo ndiye anabariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia vile watu wanasema tutaisha, watatuvunja moyo, hatutajenga, hatutafanya chochote.
Eh.
Lakini Biblia inasema walio kitu ambacho kilishinda kizazi hadi kizazi. Haleluya.
Amen.
Wajua huyu mtu alikuwa anaitwa Tela. Tela ndiye mtu wa kwanza kupanga hii safari ya kwenda Kanaani. Na Biblia inasema Tela akachukua Abraham na Sara na Lutu. Na wakaamuka sasa wakasema sasa tutaenda mpaka Kanaani. Na safari ya Kanaani ikaanza.
Mm. Uh-huh.
Tela, Abraham, Sara, Lutu wakatembea. Genesis chapter 11 verse 31. Wakaamuka waende. Huyu mtu alikuwa na a good dream. Maono yalikuwa mazuri lakini bila Mungu.
Mm-hmm.
Sasa ukianzisha kitu chochote bila Mungu utaishia kushindwa.
Eh.
Biblia imesema hapa wataamuka na wajenge jambo ambayo imewashinda.
Eh.
Kizazi hiki kilianzisha kikashindwa.
Eh.
Babu yako akaanza akashindwa.
Eh.
Baba yako akaanza akashindwa.
Eh.
Wajua kuna mtu alikuwa baba yake ni squatter, babu squatter, babu ya babu yake alikuwa squatter.
Uh-huh. Uh-huh.
Hakuna siku moja walisimama wakanunua mahali pakaitwa kwao.
Eh. Yes.
Wataishia watu wa kufukuzwa.
Eh.
Babu amezikwa hapo, tumefukuzwa. Baba akazikwa pale, tukafukuzwa.
Uh-huh.
Sasa uko mahali pengine na watoto wako mkuje mfukuzwe. Sema si mimi.
Sio mimi.
Bwana amesema hivi, mambo ambayo yalishinda vizazi hadi vizazi utakuja kuyafanya.
Hallelujah.
Mtu aseme amina.
Yes. Amen.
Mambo ambayo yalishinda babu yako yakaja yakashinda baba, wewe hautashindwa.
Eh.
Maana Mungu ametumana urejesho kwako, yaliyonyang'anywa mababu yakakuje kwako, kisichonunuliwa na babu yako kwako kikanunuliwe, ngali ambayo babu aling'ang'ana kupeleka ikamshinda kwako ikaingie kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Ah. Amen. Uh-huh. Hallelujah. Uh-huh. Hallelujah.
Vitu ambavyo vizazi vimeshindwa kwako yakawezekane, maana Mungu ametumana kwako na ameona unyenyekevu wako.
Eh. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa Tela akatembea akaenda, sasa tunaenda Kanaani.
Eh. Eh.
Wajua sasa ni shida sasa ukitoka nyumbani ukuje pale General Motors kununua ngari, na ukifika pale badala ya kununua ngari unanunua baiskeli.
Uh-huh. Eh.
Yaani mtu ako na maono mazuri. Watu kule nyumbani wanangojea ngari, unarudi na motorbike.
Uh-huh. You want the sweat.
Umeambia watu twende. Sasa akachukua watu na wakajifunga wakaenda. Lakini Biblia inasema wakafika Uru.
Uh-huh.
Kuna mahali panaitwa Uru.
Eh.
Akaona huyo mji ni mzuri, sasa akajenga pale na wakakaa pale.
Eh. Hallelujah. Eh.
Biblia inasema Mungu akambariki na miaka.
Eh.
Akakaa miaka 250, lakini miaka hiyo hakutekeleza lengo lake.
Eh.
Jamani, unaweza barikiwa na uhai, unaweza barikiwa na akili, unaweza barikiwa na kukaa Nairobi. Haleluya. Wajua hata sisi tunapenda kukaa Nairobi na hatukuja,
Amen. Mm.
lakini ukose kujua Mungu amekubariki.
Mm.
Sasa mtu akapatiwa miaka 200, lakini miaka 200 hakufika Kanaani. Sasa wakakaa pale. Mungu akaangalia akasema hii ndoto imekufa. Lazima niinue mtu kutoka hii familia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima niinue mtu kutoka hii familia.
Amen.
Katika familia ya Tela lazima niamshe mtu akafunje nira.
Uh-huh. Yes.
Lazima mtu akafunje nira. Hii mambo yaliyoshinda kizazi cha Tela, watokee mtu akafunje nira.
Yes. Uh-huh. Ndio.
Watu wa kuota maono mazuri na wanakoma, lazima yaishe kwa Tela siku ya leo.
Eh. Oh yes.
Bwana akaambia Abraham, amuka kutoka katika nyumba ya mababa zako, toka kwa mababu zako, ukanifuate.
Eh. Uh-huh. Ndio. Yes.
Kukubariki mimi Mungu nitakubariki, nitambariki atakaye kubariki na nitalaani atakaye kulaani.
Amen. Ndio. Yes.
Kila ambaye atasimama na wewe, mimi Bwana nitasimama na yeye, na kila ambaye atasimama kukupiga, mimi nitasimama kinyume chake.
Yes. Amen. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Bwana akainua kijana anaitwa Abraham, akamwambia mambo yaliyoshinda vizazi hadi vizazi, wewe utayaweza.
Yeah. Hallelujah.
Mimi Bwana nitakuwa Mungu wako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amini huyo Mungu awe Mungu wako.
Amen.
Akamwambia Bwana, kijana, amka, angaza, tembea nami. Nitabariki atakaye kubariki, nitalaani atakaye kulaani.
Yes.
Ukikaa hapa na baba yako hapa mtakufa. Amka kijana, nifuate.
Ndio.
Nyenyekea miguuni pa Bwana ambaye Ibrahimu alinyenyekea miguuni yake.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema Ibrahimu akaamuka, wala asijue mahali anakoenda, lakini anajua aliyeitana ni Mungu.
Uh-huh. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa hujui mahali unaenda, lakini unajua Mungu ambaye anakuita.
Amen.
Hey, unaweza kuwa hujui ni nini kitatendeka mbele yako, lakini unamjua Mungu ambaye alikuita, hadanganyi.
Yes. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Unaweza kuwa hujui ni nini utaishia wapi, lakini Mungu aliyekuita ndiye aliumba huu ulimwengu wote.
Yes. Uh-huh.
Anajua maestate yote, anajua kazi zote, anajua factory zote, anajua makampuni yote.
Uh-huh. Yes. Ndio. Yeah.
Huyo Mungu ana kazi yako.
Hallelujah.
Akaambia Ibrahimu, huyu baba yako amezeeka, huyu baba yako atakufa, huyu baba yako ameshindwa na safari, nifuate.
Ndio. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia kukubariki, sema kukubariki.
Kukubariki.
Bwana akaambia Abrahamu, kama ni kukubariki mimi nitakubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amka tu ni unifuate.
Mm.
Usitamani kwenda na watu, amka wewe ndiye nimekuita.
Yes.
Toka katika nyumba ya mababu zako.
Yes.
Hao watu wameamini hii miungu wanaliabudu miaka mingi, lakini miungu haijafanya chochote.
Ndio. Eh.
Wewe amka, nifuate mimi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye alimpatia Sara mwana atakupatia.
Eh. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo ambayo ilishinda kizazi hadi kizazi utakuja kufanya.
Amen.
Usiwatazame wengine, tazama Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama Mungu. Wengine wanaweza kukosa jibu ya maisha yako, wengine wanaweza kukosa neno zuri ya kukuambia, lakini Mungu amekuambia atakaye kubariki atambariki, atakaye kulaani atamlaani.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Amen.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 ni Isaya 61, mstari ni ule wa 7.
Yes.
Maandiko inasema hivi: badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha watafurahia sehemu yao.
Haleluya. Haleluya.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Biblia inasema badala ya aibu, badala ya aibu.
Yes. Yeah.
Wajua sasa kunaweza kuwa umekaa, yani ni kama umekosea njia.
Hallelujah.
Maisha unayoishi hata kwenda nyumbani ni aibu.
Yeah.
Ukifika nyumbani watu wanakuja kukusalimia, hakunanga hata kamkate, umetoka Nairobi na aibu.
Uh-huh.
Biblia inasema badala ya aibu, Bwana atakuvusha, atakuweka, atakuvalisha mavazi ya kuondoa aibu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Wanaweza kuwa wamekuzoea vingine, lakini Bwana ambaye umenyenyekea kwake atakutoa pale, na hiyo aibu watu wamekuzoea hawataiona kwako tena.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Hallelujah.
Haleluya. Watu wanaweza kuwa wamezoea maisha yako.
Amen. Eh.
Hey, wakiona simu yako anasema wacha tu huyu najua atakata.
Anakopa.
Eh?
Maana wamekuzoea, wamekuzoea, wamekuzoea.
Eh. Uh-huh.
Mungu wa mbinguni anakuja kukuondolea hiyo aibu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Maana amesema ya kwamba tutakopesha wala hatutakopa.
Ndio.
Utakuwa mtu wa kukopesha.
Uh-huh.
Wakiona simu yako wanajua unaongea mambo mema, si eti niokoe, si eti niokoe, nitakurudishia, nitafutie, nifanye, hapana.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Hiyo aibu inapita, maana kizazi chenu kicha watu wa hiyo aibu.
Uh-huh.
Na Bwana amesema mambo ya kukopa katika kizazi chenu, wewe ndiye utasimama katika pengo uvunje nira ya kukopa.
Uh-huh. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtumishi wa Mungu alikufa na madeni. Eh? Mtumishi ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa anaishi maisha ya madeni.
Eh.
Akakuja akafa akiwa na loan.
Eh.
Mtumishi wa Mungu.
Uh-huh.
Maana kizazi, hata kama ukiwa ni mtumishi na ukose ile dedication pastor amesema hapa. Sasa maroho ya kizazi anakufuata. Hey. Kizazi chake sasa ni kizazi cha kukopa kopa. Sasa hiyo maroho ya kizazi akamfuata, akawa mtumishi mwenye loan.
Eh. Uh-huh. Eh.
Na hiyo loan ikamshinda kulipa mpaka akafa.
Eh.
Sasa akakufa akiwa amedaiwa. Na sasa ile banki ikakuja. Sasa benki wakati ilikuja ikasema sasa huyu mtumishi hana chochote, maana kizazi kimemkamata.
Uh-huh.
Yale mambo yalishinda vizazi hadi vizazi, verse 4 mahali tumesoma. Madeni.
Eh.
Madeni.
Uh-huh.
Sasa akaambiwa sasa tunachukua watoto wako wakawe watumwa walipe hiyo deni.
Eh. Uh-huh.
Sasa mkewe akawa na ujasiri kiasi. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Akamwambia sasa wewe wajua mtumishi wa Mungu, bwanangu alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa na deni.
Mm.
Na sasa hao watu wamekuja wachukue watoto wangu wakawa watumwa.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisaidie. Aibu. Aibu ikawa inaingia kwa mtumishi wa Mungu.
Eh.
Lakini mama akasimama katika pengo. Hata kama wewe ni mama unaweza vunja nira za mahali ambapo umeoleka. Useme mambo ya madini hapa namaliza kwa jina la Yesu.
Yes.
Maana Mungu ambaye namtumikia si Mungu wa madeni. Mungu ambaye namtumikia ni Mungu wa kuondoa aibu.
Uh-huh. Yes.
Mama akasimama akasema, mzee wangu amekufa akiwa na deni, lakini sasa nasimama niondoe hii aibu.
Yo. Eh. Eh.
Watoto wangu hawatakuwa watumwa.
Hallelujah.
Nitaenda kwa kutafuta Mungu.
Eh.
Akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi akamwambia, wewe mama una nini?
Eh.
Akamwambia, nenda ukaombe mitungi, nenda utafute mitungi katika kijiji, funga nyumba, ingia na watoto wako, mimina yale mafuta pale ndani, enda uza hayo mafuta ukalipe madeni.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh. Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Mungu anabadilisha, Mungu anaondoa aibu.
Hallelujah. Yes.
Watoto sasa hawatakuwa watumwa tena, watoto hawatakuwa watumwa, maana mama amepiga magoti mbele ya Mungu ambaye anaondoa aibu.
Amen. Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukiwa na imani kidogo na mafuta yenyewe ndiyo haya, hautaomba mitungi.
Eh. Eh. Uh-huh.
Inahitaji uwe na imani.
Yes.
Na kama mafuta ni haya na uko na imani na huyu Mungu ambaye anaondoa aibu.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Mama akasema hata kachupa kakiwa ni kamoja, kulingana na neno la Mungu, na mimi nitaamini huyu Mungu, nitaomba mitungi, nitaomba drums, nitaomba masufuria, nitaomba vyombo ili aibu iondoke.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Yeah. Yes. Hallelujah.
Watoto wangu hawatakuwa watumwa, watoto wangu hawatakuwa watumwa, maana mtumishi wa Mungu amenena.
Yes. Yo. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mama akasimama katika pengo aondoe aibu katika hiyo familia.
Hallelujah.
Nimekuja kukuambia hata kama umeoleka pale, unaweza vunja nira za vizazi hadi vizazi, na watoto wako wawe wa baraka kutoka kwako.
Eh. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wako wabarikiwe sababu yako.
Hallelujah.
Ati usiseme sasa na ni kizazi hii ni shida ya hapa kwetu, hakuna hawa. Yes, kwenu hakuna, lakini hawa ni watoto wako.
Mm.
Simama katika pengo kwa ajili ya watoto wako.
Hallelujah.
Tenganisha watoto wako na maroho ya mababu mahali umeoleka, kisirani cha mahali ambapo Oleka.
Uh-huh. Uh-huh.
Unaweza kusimama unyenyekee huyu Mungu, maana yale mafuta ya Mungu yakipitia kwako yanafikia watoto wako.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mambo yaliyoshinda vizazi, huyo mtu hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu akashindwa na kuondoa, lakini mama akajua kuna kitu inaitwa dedication, kuna kitu inaitwa ukombozi.
Hallelujah. Yes.
Nitasimama katika pengo nikomboe watoto wangu, watoto wangu hawatakuwa watumwa.
Yeah. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Simama katika pengo, uvunje nira. Watu wenu wameishi hii Nairobi, wamerudi nyumbani bila kitu.
Hallelujah. Uh-huh.
Simama katika pengo useme mimi ni mbarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema hivi. Hiyo ni Isaya 61.
Yes. Badala ya aibu.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea watafurahia sehemu yao.
Yes.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Haleluya. Furaha yao itakuwa ya milele. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Furaha yao itakuwa ya milele. Hali utakuwa tu unatembea hivi kwa furaha, maana unajua mahali Mungu amekutoa.
Hallelujah. Hallelujah.
Na mahali Mungu amekutoa, kama ni Mungu amekutoa, hakuna nguvu zozote zinaweza kukurudisha pale.
Hallelujah. Yeah. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes, amen.
Watamiliki mahali pao, watamiliki.
Hallelujah.
Hakuna mtu atakuja kusema eti hapa palikuwa kwetu, hapa palikuwa, niko na title ya hapa, maana Mungu amesema ukamiliki.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na furaha yao itakuwa ya milele.
Amen.
Bwana akurejeshee furaha yako.
Yes.
Bwana akurejeshee furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Sioni mtu akisema amina. Bwana akurejeshee furaha, akurejeshee furaha yako, maisha yako yote ukaishi mtu wa furaha, maana Bwana wa mbingu ambaye tunaabudu anarejesha furaha.
Amen. Yes. Amen.
Mstari wa 9, tukisimama zote. Mstari wa 9, mstari wa 9, mstari wa 9.
Mstari wa 9 unasema hivi:
Yes, kizazi chao.
na kizazi chao kitajulikana katika mataifa.
Kizazi chao kitajulikana. Haleluya. Yaani kama mtu mmoja tu kanaweza fanya kizazi kizima kijulikane. Kwenu unaweza kuwa wewe ndo mtu unaweza kujiita mtu mdogo, lakini utafanya kizazi chenu kijulikane ulimwengu kote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni kwa madhabahu haya.
Hallelujah.
Huwezi shinda nyumbani na ufanye kizazi chenu kijulikane. Ni kumtafuta huyu Mungu kutafanya kizazi chenu kijulikane.
Uh-huh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kizazi chenu kikajulikana kupitia kwako. Vunja hizo nira.
Hallelujah.
Malizia mchungaji, watu wote wasimame.
Na uzao wao katika kabila za watu.
Katika kabila zote uzao wenu utaenda kujulikana.
Uh-huh.
Uzao wenu utaenda kujulikana katika kabila zote. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu wa mbingu atakuwa ameunganisha kabila, familia yenu na mbingu. Mungu akakuunganishe na mbingu kwa jina la Yesu. Akaunganishe kizazi chenu na mbingu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa mbinguni akaondoa aibu katika kizazi chenu.
Yes.
Ukawe mlango wa baraka katika kizazi chenu.
Amen.
Ukawe mlango wa baraka, mlango wa kuvunja nira, mambo ambayo yalishinda mababu yakawezekane kupitia kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Bwana akakupake mafuta ya furaha, akaondoe aibu katika jina la Yesu. Weka mikono juu. Unafanya.